Brazil kwa shughuli binafsi za kifamilia na anatarajiwa kurejea nchini mwishoni mwa mwezi huu. Nimenukuu taarifa ambayo Simba waliitoa siku ya jana. Hivi sasa ni asubuhi, sio usiku, lakini kulingana na Simba ambacho wamekiandika.
Asubuhi.
Tumemtafuta meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Kwanza tunataka kufahamu programu nzima ya kikosi ipoje na juu ya kocha Robertinho imekaje kaje hii?
Ya programu yetu ya leo, baada ya jana kikosi kurejea kutoka Dodoma, vijana walikwenda kupumzika, na hii leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, vijana watajumuika pamoja kwa ajili ya kuanza programu ya mazoezi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Coastal Union, ikiwa ni kombe la shirikisho la Azam Sports.
Na bila shaka wachezaji ambao walikuwa Dar es Salaam kutokana na kadi za njano, lakini pia wachezaji ambao ni majeruhi, taratibu zao zipoje Ahmed Ally?
Ya wale wa kadi za njano tayari adhabu yao imekwisha baada ya kukosa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo wanarejea kwenye timu kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine, lakini wale ambao walikuwa na majeraha kwa maana Henock Inonga Baka, Moses General Phiri pamoja na Peter Banda Afcon, nao vile vile wanajiunga hii leo na kikosi, sababu tayari walishaanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo wanaendelea pale pale ambapo waliishia kujiunga na wenzao, na daktari atasema kama wako tayari kujiunga kwenye mazoezi kamili ama waendelee kufanya mazoezi binafsi ya kujiweka sawasawa.
Robertinho ameelekea Brazil, kunani Ahmed Ally?
Ya Robertinho ameondoka usiku wa leo kuelekea nyumbani kwao Brazil kwa ajili ya kwenda kushughulikia mambo yake binafsi mbalimbali na ya kifamilia, na tarehe 31 atarejea hapa nchini kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake. Kwa muda mrefu Robertinho amekuwa nje ya nchini kwao akishughulika na masuala mbalimbali ya kimpira, na hata ambapo alikuja Simba vile vile hakupata muda wa kwenda kwao. Kwa hiyo imepatikana muda kidogo huo wiki moja, basi ikatubidi kumpa nafasi hiyo aende kwao kuweka mambo sawa sawa, na tarehe 31 atarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake. Maanake ni kwamba ataukosa mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union, ambapo hatuna shaka Pep Guardiola Juma Mgunda atakaa kwenye bench akisaidiana na Onane Selami kwa ajili ya kuiongoza Simba kwenye mechi dhidi ya Coastal Union.
Hii itaathiri kikosi kwa maana ya mbinu zake kuendelea kushikwa na vijana, ama kwenu hili mmelionaje hili Ahmed Ally?
Haliwezi kuathiri hata kitu kimoja, na ndiyo maana tukawa na technical bench kubwa lenye watu wengi wataalamu, ambapo ikitokea mmoja anaondoka, basi wengine wanaosalia wanafanya kazi ipasavyo, na hatuna mashaka yuko pale Mwalimu Juma Mgunda. Mechi ya mwisho ya Simba na Coast, Mwalimu Juma Mgunda alimtandika Coast mabao 3-0. Kwa hiyo hatuna mashaka na programu nzima ya mazoezi mwalimu kawaachia wasaidizi wake, kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo itajitokeza. Hiyo matatizo ni mambo ya kifamilia, kwenda kuwaona familia, kusalimia na kuweka mipango sawa sawa.
Okay. Na hiyo imekuwa kasumba, lakini wakati mwingine inakuwa ndivyo sivyo. Sasa kwenu tutarajie kwamba kama ambavyo mmekizungumza Ahmed Ally,
Labda kama mnataka kulifanya kuwa ni tatizo hili mtu kwenda nyumbani kwao, na nikwambie tu sio Robertinho pekee ambaye anakwenda nyumbani kwake kwa ajili ya masuala yake binafsi. Hata Mwalimu Juma Mgunda hatukurejea naye Dar es Salaam wakati tunatokea Dodoma. Mgunda nyumbani kwake ni Dodoma. Kwa hiyo wakati timu inaondoka kutoka Dodoma, yeye akabaki kwa ajili ya kushughulikia masuala yake ya familia, na atajiunga na timu hii leo kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kwa hiyo ni swala la kawaida mtu kushughulika na mambo yake ya kifamilia, wala sio tatizo.
Wala sio tatizo lolote.
sio tatizo
Ufafanuzi umetolewa na bila shaka umeeleweka. Mwalimu bana ameenda nyumbani
ya masuala ya kifamilia, sio matatizo, manake muda mrefu alikuwa Uganda kule akiendelea kufundisha Vipers, kwa hiyo sio mbaya kidogo.
kifamilia. Hata mwalimu Mgunda jamani yupo zake Dodoma, anarudi leo, baki nyumbani.
Alipita Dodoma pale leo. Kwa hiyo wameliweka sawa na amesema haiwezi kuathiri kitu chochote kwa sababu taratibu zote atawaachia wasaidizi wake.
Maneno maneno yale.
Kiufundi nadhani ina athari, ingawa msemaji wa Simba yeye amesema haina athari kwa sababu Robertinho tayari ameanza msingi wake pale Simba na tumeona tayari ameanza kuimplement vitu vyake.
Ndio.
Ukitazama hizi mechi mbili na hususan mechi ambayo alicheza Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City, tuliona kabisa falsafa mpya inaanza kuwekezwa kwa sababu alikuwa anahitaji high pressing game. Ulikuwa unaona Simba wakipoteza mpira wanatia pressure sana katikati ya uwanja, wakiiba mpira anahitaji direct football, watu wakimbie. Alikuwa anawapa